Waswahili wanasema penye Simba pakosi Yanga. Tumekutana na mshabiki wa Yanga ambaye atatuambia nini amekiona kwenye mchezo huu na matokeo haya yamemfurahishaje. Blaza, habari yako?
Salama.
Jina lako nani?
Mimi bwana naitwa Fredi maarufu MC Kipofu.
Maarufu MC?
MC Kipofu.
Bana MC Kipofu we.
Niambie.
Dakika 90 zimekamilika, Simba dhidi ya Ruvu Shooting kwa sare ya 1-1. Nini ulichokiona kwenye mchezo?
Mchezo huu kama kawaida Simba anaweza kujitetea kwamba unajua mtu unavotoka kuamka hauwezi kuamka umechangamka, si ndio? Lakini uwezi, kuna mwingine anaamka kachangamka, kwa mfano Ruvu Shooting kacheza vizuri, na nimeshangaa sana na nimeumia kwa sababu kwa nini Ruvu Shooting hajashinda? Wamepata nafasi nyingi, wamepoteza nafasi nyingi sana. Yaani ile game kwa mimi nilivyoona ilitakiwa iwe 3-1 kwa haraka haraka, magoli mawili ya wazi kabisa. Si unaelewa? Lakini Simba of course japokuwa ndo wameanza, wamepoteza kwa sababu timu kubwa, wao wanasema Ruvu Shooting timu ndogo. Wale vijana wamecheza, si ndio? Sawa, wao wamepoteza, mimi nasema umepoteza, si ndio bwana? Simba kapoteza, si ndio? Kwa hiyo kimsingi unaona wanabisha kwa sababu gani? Inawauma kutoka sare, yani 1-1 na nani? Na Ruvu Shooting, au sio bwana? Sawa, sijui. Haina shida. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kwamba sawa, mpira unatoka matatu, kuna kukosa, suluhu na ufanyeje na kushinda. Kwa wao wamesuluhu, lakini kwetu sisi kwa sababu Simba ni timu kubwa kulinganisha na Ruvu Shooting, kwa game ya leo Simba yuko hapo maskani, au sio bwana? Kapoteza game. Sawa, ubingwa, kuhusu ubingwa mimi siwezi kusema uongo kwamba Simba kwa muonekano na ulivyo Simba wanaweza kachukua, wanachukua ubingwa, wanachukua bila ubingwa wanachukua.
Kwamba Simba wanaenda kuchukua ubingwa.
Katika hilo na uhakika. Siwezi kubisha kwamba kwa nini Simba anachukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia game zilizobaki, si ndio? Hata kama wakishinda watashinda, lakini mwisho wa siku hawezi kuwafikia Simba kwa pointi ambazo wameshafanyaje, wameshafikia.
Haya, hawa wanakuambia nyinyi mmepoteza game. Wewe unaweza kumwambiaje?
Mpira sisi hatujapoteza kwa sababu mpira wa matokeo hayo matatu: kufungwa, kushinda na suluhu. Sasa kusuluhu umepoteza? Wewe kwa akili ya kawaida tu, kusuluhu umepoteza.
Lakini mlikuwa mnaamini mnakuja kushinda hii mechi.
Mpira hakuna kuamini, mpira dakika 90, mpira hamna kuamini. Ukimwona kwambia mpira naamini, wewe mpira hajui. Ndio jamaa akwambia Simba ashakuwa bingwa wakati kuna michezo 9 mbele. Una michezo 9 anatakiwa ashinde angalau mingapi? 4 au 5 ndio awe bingwa. Sasa utasema bingwa ashakuwa Simba hapo? Kwa akili tu ya kawaida. Ila tunaongea kishabiki. Tunaongea kishabiki, wewe mpira hujui. Wewe mpira hujui.
Mmecheza kwenye mechi 5 za mwisho na Ruvu Shooting kabla ya mechi hii. Ruvu Shooting mmewafunga goli 20 bila kupata goli moja. Imekuwaje leo mmeenda kupata nao sare?
Hivi jiulize, hata kama wewe una mtoto nyumbani kila siku unamchapa kwa adhabu, kila siku unampaga adhabu tu kwa kosa hilo hilo moja, hawezi kujiuliza na kurekebisha kosa lake ili usimchape tena. Hivi hauoni kwa kitu?
Kwa Ruvu Shooting
Apigwa kila kajiuliza. Yaani kila siku nipigwe tu nipigwe, ndio maana leo Masai Bwire anaongea anavyotaka.
mechi inayofuata na
Tarehe 11. Kwa amejiuliza kwamba sisi hatutaki leo kuchapwa tena.
bana, mechi inayofuata mnacheza na Mwadui. Mwadui wamewafunga mechi ya kwanza. Hii nayo mnaweza mkaizungumzaje?
Mpira nishakwambia ndani ya dakika 90. Unanielewa? Kusema kwamba mechi ijayo tunashinda sijui nini, haya maneno ya kishabiki. Umeona, ndani ya dakika 90 zijazo na wao Mwadui ndio zitaongea. Hatuongei kama vile Yanga na kurupuka tu. Sio tunaongea kwanza mashabiki wenyewe mpaka mwanachama anajua mpira. Sio unaelewa? Hatuongei kama mechi ya Mwadui katufunga basi mechi ijayo tutamfunga. Chochote kinaweza katokea ndani ya mpira. Sio unaelewa babu?
Hao mambombombo, mambombombo.
Njoo kwanza. Unasema?
Hao Yanga mambombombo.
Bwana, wanakwambia wewe mbumbumbu. Hiyo unaizungumziaje?
Mimi kwa majina naitwa Daudi Yanga.
Mwacheni kwanza ongee. Mwacheni kwanza ongee. Mmemwambia nyinyi mbunduni. Ehe, subiri. Ehe, hii hapa. Wao wanakwambia mbumbumbu kwa sababu umekuja kuwashabikia Ruvu Shooting. Wewe unaweza kulizungumzaje hili?
Nadhani wadau wengi wa mpira nadhani wanafahamu mimi naitwa Daudi Yanga. Mimi naitwa Daudi Yanga, sio na siitwi Mbumbumbu. Kwa kifupi ni kwamba Simba wamecheza mpira vizuri, wamejitahidi walivyocheza na mechi ambayo walicheza kipindi ligi inaisha, walivyokuwa kasi yao ile imepungua kidogo, lakini wamejitahidi kwa sababu na sasa wamejitahidi kwanza kitendo cha kuweza kutoa sare na Ruvu Shooting. Sisi Yanga tulifungwa na Ruvu Shooting.
Lakini Simba amejitahidi, wameweza kupata sare. Kwa hilo mimi nawapongeza. Lingine labda niseme tu niwapongeze au nawatakia kila laheri Simba katika mchezo wao wa Azam FC ambao watacheza mechi ya FA Cup ili aweze kukutana na sisi ambao ni kiboko yao tuna kwenye mechi ya mashindano ya FA Cup. Nimesema hivyo kwa sababu kwamba tumeshamaliza kucheza nao Simba katika mchezo wa ligi kuu. Mechi ambayo tunamtafuta Simba sasa hivi ni mechi ya mashindano ya FA Cup, ambapo ndo maana namtakia kila laheri mtani wangu Simba Sports aweze kumfunga Azam FC ili tuweze kukutana tena kwenye mechi ya FA Cup.
Kwamba wapambane wapambanavyo ili mkutane kwenye FA.
Kabisa nawaombea kabisa
Na una hakika unaenda kuchukua pointi tena kwao.
yani kuchukua kombe la FA ni sawa na kumsukuma mlevi, yani kitu rahisi sana. Yani ni kitu ambacho ni rahisi sana kulichukua. Tena itakuwa ni vizuri sana Yanga kuchukua FA Cup kama atacheza fainali na Simba. Kwa sababu tukicheza fainali na Simba, Simba tunajua tuna wafungaji. Tunajua ni kwamba kwa kifupi Simba hawezi kutufunga sisi katika mashindano ya FA Cup. Hiyo ni mimi na uhakika kama Daudi Yanga. Nakumbuka nasema hivyo kwa sababu tumeshajiuliza sana kipindi cha nyuma kwamba Simba walikuwa wametufungaje. Kuna mechi kama kadhaa ambazo walitufunga Simba, tulijiuliza wametufungaje, tukajirekebisha, tukajua, baadaye tukashawawinda. Na ndio maana sasa hivi tumeshaanza kuwawinda hadi sasa hivi tushafikisha 60% katika kuwawinda kuweza kukutana nao tena.
Kwa hiyo mna uhakika mtapokutana nao dakika 90 zinaweza kuwapa matokeo.
Na uhakika kabisa kwamba tukikutana nao dakika 90 itatupa matokeo, tutawafunga tena. Safari hii goli litafungwa na mchezaji mzawa.
Kwamba
Yaani safari goli,
mbona kama umeoteshwa.
mimi nakwambia hivi, nakumbuka tarehe 7 kuna chombo fulani cha habari siwezi kukitaja hapa, nilifanya nacho mahojiano, niliwaambia tutashinda goli moja toka kipindi cha kwanza na mfungaji atakuwa mchezaji wa kigeni. Ilitokea hivyo, alifunga Bernard Morrison BMW3, fundi wa mpira. Ukimtoa Ronaldinho Gaucho amebaki yeye tu duniani, Bernard Morrison.
Amebaki?
Amebaki yeye tu Bernard Morrison, Bernard Morrison BMW3.
Wewe ulijuaje?
Ukiangalia duniani ilikuwa kuna ile style ya kudokoa mpira na kisigino na kutembea juu ya mpira alikuwa anafanya Ronaldinho Gaucho. Aliyebaki mwingine ni Bernard Morrison. Kama wewe kuna mchezaji ambaye ushawahi kumuona anatembea juu ya mpira, nitajie kama yupo zaidi ya Ronaldinho Gaucho ambaye anaweza kutembea juu ya mpira na kudokoa mpira na kisigino. Hakuna tena. Lingine la kumalizia ni kwamba tu niwaambie Simba kwamba yule jamaa ambaye anaenda kucheza naye katika ligi kuu mchezo ujao ambaye ni Mwadui, msimu uliopita Simba aliweza kufungwa, sisi jana tumemfunga yule. Niseme tu kwamba akihitaji ushauri wa kuweza kwamba waweze kumfungaje yule, watutafute, sitawaeleza watafanyia jinsi ya kuweza kuwafunga.
Raundi ya kwanza ndio amewafunga. Simba wanaamini wanaweza wakajipanga wakarudi kama wamejeruhiwa hivyo wakapata matokeo.
Simba kujipanga huwa hawezi kujipanga kwa sababu ukiangalia sasa hivi wameshaanza kukata upepo. Ukiangalia hata mwalimu wao sasa hivi mbinu ameshaanza kuishiwa. Angalia hata mechi ya leo alivyopanga timu, alipanga ya kushambulia zaidi. Ndio maana ukiona kocha yote duniani anaanza kufanya sabu ya mabeki, ujue mwalimu kashaishiwa mbinu. Angalia mabeki, alikuwa anafanya sabu ya mabeki zaidi ya wawili.
Kafanya sababu ya beki mmoja tu Shabalala.
Licha kufanya sabu ya Shabalala, lakini bado angalia mfumo ambao alikuwa anatumia Simba. Ina maana kwa mantiki kabisa kwamba Simba direct ameshapoteza uelekeo katika kuweza kufanikisha kupata kombe la ligi kuu Tanzania bara.
Asante sana.